Bwana Mbosso bwana, Bwana Mbosso bwana, hii bwana, Bwana Mbosso hii. Anakwambia bwana wewe bwana mzee wa
Nini?
tukaribu mambo mjini.
Nani?
Bwana Mbosso bwana anakwambiaje Dulla Makabila? Janja yake yote anapenda visu. Lakini akiachwa analia huyo. Ananifuata mimi blaza nibembeleze baba kweli baba.
Mbosso kwa sijawahi kumfuata. Hilo kwanza kawadanganya cha kwanza. Mbosso sijawahi kumfuata. Sawa. Alafu Mbosso kitu ambacho hamjuagi. Unajua mtu ambako anamfuata mtu akubembelezee. Unajua watu fulani wanaobembelezea watu wanakuwa romantic, wewe unaelewa. Sawa. Mtu romantic ndio anafuata shemeji, msikilize mwenzio. Mbosso ni mtemi.
Eh?
Yaani Mbosso mtemi. Yaani Mbosso unamuona mule sijui ile sijui anajifanya sijui anaimba sijui biliani angamia vitu gani. Mbosso hana yale mambo. Yaani Mbosso mapenzi yake kikuli yani usimuone vile kwenye video sijui vile anashikashika wanawake.
Eh.
Hana lolote ule pale. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kutoka hapa tena matatizo yangu ya mapenzi nikamfuata Mbosso. Eti Mbosso nisaidie kakangu, ongea. Ili aongee na shemeji yake lazima yeye mwenyewe awe romantic. Asa yeye mwenyewe background yake inatisha.
Du.
Yaani kama nakutajia background ya Mbosso alikotokea Temeke huko kazi alizokuwa anafanya, huwezi kufanya naye interview ukiwa na simu zako mfukoni.
Makubwa hayo.
Kwa hiyo tu ndio hivyo yani tunasemaga nani talent na hela hizi tunazopata zinatubadilisha. Lakini Mbosso yani anaweza mara nyingi mimi akionaga hivi Mbosso na hiyo mwenyewe anajuaga, akionaga hivi Mbosso lazima aingizage mkono mfukoni. Na akiingiza mkono mfukoni hivi alivyokuwa yule mtoto jinsi alivyokuwa jinsi buzi ilivyokuwa kwenye damu. Yani mkono, yani mfuko unaingiza mkono ndio huo ambao ana hela. Kwa hiyo akiingiza mkono mfuko huu anatoka na hela kama 30,000 40,000, si unajua. Na kama siku ya pili akija, wewe usitajua huyu yule kule anakuja, unahamisha zile unazeka huku. Yeye akija anazunguka anaanza na mfuko ule ule. Sasa mimi nashangaa, huyu anajuaje? Umeelewa? Na huko anakutania kama kitoa laki anakurudishia 60,000. Umeelewa? Kwa ni mtu ambaye ile kitu ipo, yani sometimes anakuwa na loss na kupiga ndole.
Ndani ya damu.
Ni mwanangu lakini namjua vizuri yani, umeelewa?
Ah, yani ana misimisi kabisa.
Kwa hiyo mwanangu Mbosso mimi hawezi kuwa mshauri wangu wa mapenzi hata siku hiyo.
Kwa Mbosso Dulla Makabila akakukataa.
Yaani hawezi Mbosso. Mbosso hawezi kuwa mshauri wa mapenzi hata siku moja. Anajifanya mimi nimepiga matukio makubwa, Dulla wewe hujateswa sijui nini. Hamna tukio yote alopigwa yule, yule ndo kawapiga watu matukio.
Yule ndio maana adumu.
Sawa, kawapiga yani yule ndo kawapiga watu matukio.
Ndio maana adumu.
Nakwambia je blaza, yule kawapiga watu matukio. Tatizo lenu mkiona Mbosso anaandika location pale juu sijui Mombasa, sijui USA, si vitu gani, mnasahau kama yule ni Temeke boy. Yaani Watanzania ni watu kuisahau sana.
Eh?
Umeelewa? Yule ni kijana wetu sisi ambaye tuna matukio yake.
Kabisa, alafu mnafahamiana nyinyi? Kitambo.
Sisi tumeishi bwana familia moja bwana mkubwa na wanawe. Kipindi hiko mimi nilikuwa naimba Bongo Flava. Mbosso ndo alikuwa anatufundisha kuimba, Mbosso, Aslay pamoja na Kayumba, na kuna mwalimu tena alikuwa anaitwa Beka. Mimi sina mambo ya vijembe mwanangu. Mkinizingua na kuchana kama Mbosso hapa. Mbosso kazingua nimempa live. Umeelewa vizuri? Kashakuwa star Mbosso, anamiliki hela nyingi. Alosto zile za kuwapiga watu sijui ndole mifukoni aachane nazo. Wewe unaona anakutania mzee kumbe yuko serious kabisa. Yaani sio kama anakuwa na shida na ile hela, sema ana ile alosto tayari ipo kwenye damu. Kwa Mbosso mkipata muda mwambie, yaani Mbosso akikuona popote kama una matani naye, hana tabia kutia mikono mfukoni. Bro, hajawahi kukosea mfuko ambao anatia yeye kidole.
We.
Ndio huo huo wenye hela.
Du.
Na kama siku una hela kabisa Mbosso, au utani anabadilisha, ataita utani mwingine. Sasa wewe binadamu gani huyo?
Wewe aache.
Yaani hiyo ni kalama kajaliwa na Mungu. Yaani talent ni kuimba, ila hiyo ni kalama, ina nguvu kuliko, yaani hiyo ina nguvu kuliko hata kipaji chake cha kuimba.
We.
Mimi nakwambia kichangu.
Du.
Yaani mshedede mwenyewe anajuaga, na mimi nikimlaga mshedede hela zangu nakaga nazo mfukoni. Na kama nikikaa nazo mfukoni nikimwona nikizitoa ningezisikia hivi mkononi. Akija, naambia mwanangu, sasa wewe unajiuliza, wewe unajuaje mimi maeneo yangu naweka hela?
Mpaka mkononi.
Ah, wewe Mbosso hatari sana ndugu yangu.
Dulla huyo. Hivi Dulla unaonaje asubuhi unaamka afu una kitu?
Mwanangu.
Yaani unajisikia ni una kitu yani kabisa hata mia.
Mwanangu bwana, kiukweli kabisa. Mimi bwata niishiwe damu babangu, sio hela. Kwa sababu ukiwa huna hela, jinsi ambavyo unajisikia, haumwi wala nini. Lakini mtu hataki kupigia simu, yani uelewi tu yani. Furaha ile inapotea, umeelewa? Kitu cha kuchekesha unakenua tu, ucheki yani. Umeelewa? Yaani ukiwa huna hela of course unajisikia tu vibaya.
Ila ina nguvu kumbe.
Ya mimi nikikosa hela mwanangu, yani sikufichi kichwa kinauma. Yaani mimi nikikosa hela ndugu yangu, ndugu nikikosa hela, yani hata nguvu za kiume nakuwa sina.
We.
Yaani huyu mwanamke mwenyewe nakwambia anaweza akaja.
Nikaenda naye kumbuka tu sina hela. Kama mshale vile wasa.
Taratibu.
Unashuka.
Wewe huyo.
Unashuka babangu.
Wewe huyo. Mtaalamu wa kidibwa, kidibu hiki.
Kaa mbali kabisa. Kaa mbali kabisa na kitu kinachotoa hela.
We.
Amini kichangu.
Sema mwanangu anakula bata akiwa na hela huyu.
Mimi ndo maana mimi kila siku natafuta hela.
Yaani
Babu mimi nina kidem changu iko miaka kadhaa nyuma. Sijaanza hata kuimba mwanangu. Nilikuwa mwenyewe nikipiga piga ishe zangu huko nini, nauza uza samaki wa kufuga, wanachora chora. Huyo dem mwanangu nilikuwa namuungia anachopata, si unajua eh? Maki langu kubwa ilikuwa ya kuonga 5,000, nisidanganye. 5,000 uvuki hapo. Hata Mbosso mwenyewe alikuwa afiki kwenye 5,000, anacheza kwenye 3,000 2,000. Lakini mimi nilikuwa najitahidi nafika kwenye 5,000, si unajua. Kwa hiyo sasa kilichokuwepo mzee mwenzangu, mimi nikawa naye yule bibie. Sasa unajua mimi nilikuwa napenda vitu vizuri afu sina kitu. Kuna mchizi mwanangu alihamia mtaani kwetu, afu mchizi alikuwa anafanya kazi gereji. Kwa kimtani mtani ile ikawa mchizi ana nani? Anaenda kupiga mishe zake, anarudi. Sasa anapiga mishe zake anarudi. Kile kidem mimi nikawa nazidi kupendana nacho, nikaja nikakivuta nikawa naishi nacho. Nilipokuwa naishi nacho babangu, mama yangu akawa anakijua pale, hadi kwao wanajulikana, yani kwamba sawa hana kitu lakini sisi tumemlizia. Nikiona msiba nimetokea. Sherehe nimetokea, nimetumwa hapa, yani ukweni lakini najichanganya sana, najua wananipenda yani. Sina kitu, yani sina kitu cha kupendwa, nifanyaje mzee mwenzangu?
hapo sasa.
Kwa hiyo nikabidi nitumie plan B. Babu yule mchizi sasa akawa mwanangu. Kwa mimi nikawa nikikosa hela, sometime hivi nimepigika, nampigia mwanangu, wewe nisaidie bwana mwana 5,000. Unajua mchezo ukimwomba 5,000 anakutia 10,000. Ni mwana ambaye alikuwa ananikubali. Mpaka anaanza mchezo kuimba imba mchizi niko naye ujue. Tuko wote mtaani. Mimi nikaja mwanangu, kitu nilichokosea. Nilikuwa namuomba hela sometime jamaa mbele ya demu. Kwa hiyo hapo kila ukipiga simu una hela, wa Makabila 20,000 unatuma. Kwa demu akawa anamtengeneza Makabila picha tofauti. Kama huyu Makabila ana hela eh? Mbona bwanangu kila akiwa ana hela anampiga Makabila. Kwa hiyo yule demu akawa anamwadmire yule jamaa sasa kabla hata hajamuona. Kwa hiyo mimi kwa nakosea sijui kana kosea. Kwa hiyo kila siku napata shida nampigia jamaa. Jamaa siku anakuja nyumbani kwangu, demu ule baada ya kukutana na ule mshikaji akamtreat vizuri kuliko watu wote waliokuja pale. Ni kwa sababu waga naona mimi ambavyo nikikwama jamaa anafanya nini? Hata usiku wa manane. Sometimes walikuwa kuna anaumwa labda yeye, jamaa anafanya nini? Kwa demu alimuhesabia ni mtu muhimu kati ya watu ambao niko nao mimi. Mwanangu huwezi kuamini yule mchizi kutoka na alikuwa kanizidi kipato. Sawa. Akawa anatembea na yule mwanamke.
Kimya kimya.
Sijui namba alichukua muda gani. Umeelewa vizuri? Na kwa sababu hela na nguvu, usikute dada yangu mule mule ndani aligewa hela akatoa namba. Sio, unanielewa vizuri?
Tu nakuelewa.
Ndio maana mimi mwanangu mimi nikifikiriaga hela afu nikikumbuka maisha nilopitia mwanangu niambie kitu kwenye swala la utafutaji. Yule mchizi bwana alichokifanya akawa anatembea na yule mwanamke. Ila alikuwa anatafuta kila namna mimi nisijue kwa sababu ananijua mimi nilikuwa sina akili. Umeelewa vizuri? Yaani mimi sijui kupigana, sina nguvu. Ila nilikuwa mtu ambaye nikiwa na hasira naamini vote hivyo ninavyo. Kipindi kwa bro wangu akaanza kunifanya mipango nifanye kazi ya promotion nini. Nakumbuka nilikuwa na kiduku, kakangu akaja akaninyoa kile kiduku. Hapo ninyoa kiduku tukagombana sana. Ugomvi mkubwa hadi familia ikakaa kikao. Babu mimi bro alivyonyoa kiduku nilimletea wauni ujue.
We.
Asa yule bro yule mimi akanitafutia kazi ya promotion. Mwanao nikatoka mzee nikaenda zangu kuanza kusafiri mikoani ujue. Mkoa wa kwanza ulikuwa Morogoro, tumeenda tumerudi. Tukaenda Dodoma, tukarudi. Kwa mwanao sasa nilipopata kazi nikarudi kwa bibie. Mama nimepata kazi lakini da nafanya wiki moja afu nasafiri. Demu akaniambia poa. Mwanangu mimi nikaanza kusafiri. Babu huwezi kuamini, kwa mara ya kwanza ndo nalipo hela nyingi nashika mkononi mwangu ilikuwa 860,000.
Wacha we.
Ile hela dada akaichukua akaitia benki akanunua daftari na peni. Anambia kila hela nayotumia na kuandikia. Si unajua? Ila sasa kilichokuja kutokea mzee, kabla sijarudi kwenye kazi, tunatoka Moshi tunaenda Arusha. Umeelewa? Mwanangu anipigia simu, Dula, yule demu wako kwani nimeachana naye? Kama sijaachana naye, kuna nini kwani? Ah, ngoja kwanza nakupigia, ngoja kuna mteja. Mwanangu akanauza vitambaa vya kupima vile. Mimi nikaachana naye. Babu, siku hiyo mwanangu najiandaa zangu kurudi Dar, nishamaliza mikoa yote babu. Yaani nilikuwa hatujalipwa bado.
Lakini kuna zile PDM zile zilikuwa nishazikusanya nyingi, afu mimi si mdananda nakula kwa mtu yote. Kwa mwisho wa siku sasa naoneka narudi sasa kutoka Dar, babangu nipo njiani narudi zangu Dar, sababu mwanamke anajua narudi siku gani. Mwanangu nakutana na picha Facebook ya harusi. Kipindi kwa hamna kiki, hamna attention yoyote, na wale watu sio wasanii. Bibi yuko kwenye shera, chizi kala kanzu mwanangu kazungukwa na wapambe kama wote. Afu katika wale wapambe wote wanangu.
Du!
Afu ndo mwanamke wangu ambaye nasi nikasema kabisa nikija kupata huyu ndo anakuja kutumia.
Mimi naoa.
Unajua ukishakuwa star sawa, kama mimi hapa unaweza Dulla Makabila malaya si nini, ni kwa sababu. Ni kwa sababu, ni kwa sababu.
Mimi nakusingizia bwana, tuendelee.
Wewe mwambie ni kwa sababu mimi mwanamke wangu ambaye ndio alikuwa mwanamke wangu mimi wa kuishi naye kabisa, kwamba huyu ndo mwanamke wangu, hata akitumia hela yangu hainiumi, ni yule ambaye aliolewa. Sawa. Wengine wanakuja kwa sababu mimi tayari Makabila. Kwa hiyo kumjua mtu huyu hapa yuko lile hajanipendea jina mzee, inabidi utumie nguvu nyingi sana. Amini kichangu.
We.
Inabidi utumie nguvu nyingi sana. Umeelewa? Mimi nishatokea mwanamke na nishajua kama ananipenda na nishamtolea hadi barua. Ila kuna vitu tu vimeleta kama mistake na nini, lakini muda wote inaweza kutokea lolote.
Hodari. Na huyu mwanamke ambaye ulimtolea barua, muda wowote unaweza ukaoa.
Yeah, inaweza kutokea lolote. Yeah. Yeah, naweza nikawa
Sasa unajisikiaje kutoka hapo ule wako uliokuwa naye sasa huyu mke wako mtarajiwa? Unasikia bwana maana unatumia picha ipo na Sholo Mwamba ulikuwa kuaga wapenzi. Utafanya action gani?
hamna kwanza kitu kama hicho hakiwezi kutokea mzee. Haiwezi kutokea. Yaani haiwezi kuwa hivyo. Sababu mimi sijamkosea kiasi hicho. Unajua na mimi mwanamke uje mpaka naingia zangu kwenye simu natafuta majina, nampigia baba, baba nampigia mshenga, naingia Airtel Money natuma hela. Umeelewa? Watu wanaenda kupeleka barua mzee. Yaani mwanamke mpaka anaamua kufikia hivyo, anakuwa amekushawishi kwa vitu vingi.
Barua umepeleka mtu kwa gani huyo baba?
Barua hapa hapa Dar es Salaam mzee.
Leo mtoto kakuweza mpaka Dula anataka uoe. Hivi kabila gani?
Hamna
Huyu mtoto kabila, mtuulize Dula kabila gani huyo?
cha kuwezwa wala nini, inatokea tu kwenye mapenzi.
Moyo wako unazizima.
Yaani inatokea tu. Mimi nakwambia.
Mimi siamini mpaka Dula aoe.
Sawa, utaona, wewe si upo babu, utaona.
Mimi nipo Dula, mimi napinga.
Sawa wewe, mimi ndo nataka watu nyinyi. Mimi ndo napiga ndo nataka. Nyinyi ndo mnaleta hasira kwenye maisha. Mimi hata kwenye muziki unaweza kwambia hujui kuimba. Na wengine mpaka sasa hivi wapo. Umeelewa vizuri? Hujui kuimba. Mimi afu kibaya zaidi, mimi haters wangu wote nawajua hadi kwa majina.